بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب ما جاء في أن الزواج سنة النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه وقال: لكني أنا أصلي وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. متفق عليه. Tuendelea na darasa zetu za Bulughul Maram tukiwa tuko katika kitabu Nikah, baada ya kumaliza kitabu al-Buyu', kitabu chenye kufungamana na masala ya ndoa na haki zake. Babu ma jaa fi anna az-zawaj sunnatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mlango ambao ulokuja kueleza ya kwamba kule kuoa au tendo la kuoa ni katika mienendo na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kule kutekeleza ibada hii ni miongoni mwa kutekeleza na kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم حمد الله. عن أنس بن مالك، حديث ameipokea Anas bin Malik radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, hamidallah, alimhimidi Mwenyezi Mungu. Hamidallah, alimhimidi Mwenyezi Mungu. Alianza maneno yake alipokuwa kwa munasaba fulani akitoa khutba kuwahutubia masahaba wake kwa himdi, wa athna alayhi, na kumsifu Allah. Waqal, akasema katika khutba yake, Al-Hafidh Ibn Hajar ameleta kipande cha khutba maneno ambayo aliyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema lakini ana usalli, lakini hakika yangu mimi naswali, wa ana wa anamu, na nalala, wa asumu, na nafunga, wa uftiru, na nala, wa atazawaju nisa, na mimi vile vile naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati, yoyote ambaye atakwenda kinyume na kuichukiwa mwenendo wangu, falaisa minni, huyo si katika mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajielezea yeye ya kwamba wakati mwingine anasali, wakati mwingine analala, wakati mwingine huwa anafunga, wakati mwingine huwa anakula, na vile vile wa atazawaju nisa, na naoa wanawake. Haya ni mambo ambayo ya kibinadamu ya kudhihirisha kwamba yeye ni binadamu kama binadamu mwingine, yaliyokuwa yakimpitikia mwanadamu mwingine na yeye vile vile yalikuwa yakimpitikia. Wanaofanya binadamu wengine na yeye alikuwa akifanya.
Si kwamba ya kwamba yeye alikuwa kuna mengine, yani ya kwamba yuwafanya mambo ambayo asofanya binadamu, la, yale ambayo anayafanya binadamu na yeye yuwafanya nini? Yuwafanya. Pamoja na kwamba kulikuwa na mambo ambayo yaitwa khususiyatu rasul, mambo maalum yalikuwa ni hasa kwa mtume, lakini kimaisha ya kibinadamu alikuwa anaishi kama watu wengine. Halafu baada ya kutaja mambo kama haya akasema ya kwamba faman raghiba an sunnati, yoyote ambaye hatakuwa ni mwenye kuipenda au atakwenda kinyume na mwenendo wangu ambao nilokuja nao mimi nikafundisha, falaisa minni, si katika mimi, yani si katika ummati Muhammad, si katika wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam aseme ya kwamba falaisa minni, huyo atakuwa si katika mimi, yeye atakuwa kwa kina nani? Kwa sababu walioko katika mrengo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale watu ambao ni wema, ni wale watu ambao ni wazuri, ni wale watu ambao wenye kumtii yeye. Lakini akasema falaisa minni, yoyote atakayekuwa ni mwenye kwenda kinyume na mwenendo wangu atakuwa si katika mimi. Hadith akhrajahu al-Bukhari fi kitab an-nikah. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kutoka katika mlango wa nikah, babu targhib fi nikah. Na vile vile hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim, al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik. Na hii hadithi ni ndefu. Asli ya hadithi hii yasema kama alivyoipokea al-Imam Muslim kutoka kwa Hammad bin Salama an Thabit an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala jaa thalathatu rahatin ila buyuti azwaji nabi. Asli ya hadithi hii, walikuja watu watatu wakaja mpaka kwenye nyumba za wake wa mtume, na mtume yuko hai, wankuja mpaka kwenye majumba ya wake za nani? Za mtume. Yasalun, kwa lengo gani? Wakiuliza an ibadati nabi sallallahu alaihi wasallam, juu ya ibada za mtume. Wakaja mpaka wakeze wauliza, huyu mtume ibada zake yeye wafanya vipi? Na wao wakawa wataka kufanya ibada kama anavyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kuonyesha hirsi yao ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na namna hima yao ya kumpenda mtume, mapenzi yao watakufanya kama vile mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Angalia, nitawapa mfano siku zote ya kwamba mtu akawa siku zote, mtu siku zote anapompenda mtu, mtu siku zote anapompenda mtu hujaribu yale mahaba yake yakawaenda kwa kiasi ya kwamba ataka amwige mpaka sauti yake, ataka amwige mpaka mwenendo wake, ataka amwige mpaka akikaa, mpaka kuna staili fulani ya kwamba yeye afanye nini, pia amwige yule ambaye anayempenda. Na ndio kawaida wale watu ambao walioathirika kuwapenda watu, ikiwa ni wachezaji, ikiwa wachezaji sinema, awe yote, lakini awe yeye kwamba ataka amuige kabisa na ikiwa ni mchezaji ya kwamba ataka ile fulana akivaa avae fulana ya namba kama yule mchezaji, na jina linchorwa kwenye mgongo. Ukamuona tuingilie msikitini hapa na nguo za vituko vituko, amvaa mafulana yenye manamba na majina ya wachezaji, nini ampenda. Na tena kwa kumpenda atake kuagiza zile ambazo ni za hapa hapa zile, ataka kuambia kwamba mimi nitaagiza original kabisa, mimi nitaagiza jazi ambayo ni original kabisa man, na ndio nitakaoivaa, sitaki za hapa. Yani kwa mahaba ya kile kitu. Ndivyo walivyokuwa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo inavyotakikaniwa kila Muislamu awe yeye mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mu'min anayempenda Mtume kikweli kweli ataka kujua Mtume alikuwa vipi, akiishi vipi. Na ndio kaona kama masahaba maulama, ulama ulhadith, ulama usalaf wakatukusanyia vitabu mbalimbali kutuonyesha mpaka tabia za Mtume, Alikuwa akivaa vipi, alikuwa akitana nywele vipi, alikuwa chakula chake ni kipi, akitembea vipi. Al-Imamu Tirmidhi rahimahullah ana kitabu chake akiita Shamailu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Shamailu Nabii, sifa kundufu bainifu za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa vipi, na kikapata kabul kitabu hichi kushereheshwa na kikapata kabul, yani ya kwamba waambie kama nitaende chini, yani kikapata kabul, kikafundishwa, watu wakielewa, watakujua Mtume alikuwa vipi, sifa zake, mavazi yake, chakula chake, kulala kwake, na sisi tupate kumwiga, kwa sababu Allah atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi. Lakini leo utakuta kwamba sisi ni Waislamu, ya kwamba yeye ni mu'min, akubali na ataka kumfuata Mtume, lakini hayuko tayari kutaka kujua Mtume alikuwa vipi na alikuwa na sifa gani. Hayuko tayari kabisa, hayuko tayari. Na yeye ajiita kwamba nani ni mu'min, kinyume cha masahaba na tabi'in na salafu salih walivyopita. Jaa thalathatu rahatin ila buyuti azwaji nabi. Hii ndio asli ya hadithi. Walikuja watu watatu mpaka katika nyumba za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasaluna an ibadati nabi sallallahu alaihi wasallam, wakiuliza juu ya ibada ya Mtume. Mtume alikuwa akipaka wanda, wanda gani akipaka? Ni sunna. Leo ilikuwa ni sunna mahjura, kwa nini hatufanyi? Al-Imamu Ahmad alikuwa hapiti hadithi ya sunna fulani isipokuwa iwaitekeleza hata kama siku moja. Sisi sunna ngapi ambazo tuzifanyi leo? Falamma ukhbiru, walipoambiwa sasa, yani Mtume ibada zake alikuwa akifanya kadhaa kadhaa kadhaa, yuwafanya kadhaa, na hawa wankwenda hali ya kuwa Mtume bado yuko hai. Kaannahum taqaluha, kana kwamba walisiona ibada za Mtume chache sana. Faqalu, wakasema wa aina nahnu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tuko wapi sisi na Mtume wa Mwenyezi Mungu? Wapi wa wapi sisi na Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qad ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe yeye, amemsamehe yeye ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yaliyotangulia katika madhambi yake na yatakayokuja. Qala ahaduhum, mmoja wao akasema sasa, amma ana, ama mimi, usalli al-laila abada, kila siku nitasali, nitakuwa nikiswali kabisa, sitowata, tasali siku kucha. Waqala akhar, na mwingine akasema ana asumu ad-dahr, mimi nitafunga siku zote, wala uftir, wala sitakula. Kila mmoja ataka afanya ibada yani zaidi. Waqala akhar, mwingine akasema ana a'tazilu an-nisaa, mimi nitajiweka mbali na wanawake, sina haja ya wanawake, fala atazawaju abada, sitooa. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja mtume wa Mwenyezi Mungu, faqal, akasema antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio watu ambao mlosema kadha wa kadha, ni nyinyi ndio mliokuwa mkizungumza haya maneno. Amma wallahi, amma hakika yangu mimi na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la akhshakum lillah, mimi namcha Mungu zaidi katika nyinyi, hakuna mwingine ambaye anayemcha Mungu zaidi miongoni mwenu kama mimi. Hakuna anayemwogopa Mwenyezi Mungu miongoni mwenu kama mimi. Wa atqakum lah, na mimi ndio namcha zaidi Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi. Lakini pamoja na hayo mimi asumu, nafunga, wa uftiru, na siku nyingine nala, wa usalli, nasali, wa arqud, na nalala, wa atazawwaju nisa, na vile vile naoa wanawake, sisemi ya kwamba siowi. Kwa hivyo faman raghiba an sunnati, yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu, falaisa minni, basi huyo atakuwa si katika mimi. Hivi ndivyo ilivyokuja siyaki ya Bukhari. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Hapa hadith ambayo aliipokea Anas asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hamida Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu alimhimidi Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi, na akamsifu, wa qal, akasema baada ya kutaja maneno haya, lakini ana usalli, lakini mimi naswali, wa anamu, na nalala, wa asumu, na nafunga, wa uftiru, na nala, wa atazawaju nisa, na naoa. Kwa hivyo haya yote ni katika mienendo yangu. Kwa hivyo yoyote ambaye atakwenda kinyume na mwenendo wangu huu, basi yeye atakuwa si katika mimi. Atakayekuwa hakuna kusali kuanzia baada al-isha mpaka wapi? Mpaka alfajr. La. Alhadith, hadithi hii wasema ahlul ilm, dalilun ala fadli zawaj, ni dalili ya kuonyesha fadhila ya kuoa, watarghib fihi, na kuhimizwa jambo kama hili, limasalihihi alazima, kwa ajili ya maslah makubwa, wa anna tarkahu, na kule kuwata kuoa, min ajli alinqita'i lilibada, kwa ajili ya kwamba mtu awe manake atakuwa yeye amejikata na kuoa, yeye atakafanya ibada tu, laisa min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, si katika uongofu wa mtume, wala min sunnatihi, wala si katika sunna zake, bali zawaj, bali tendo la kuoa, min sunani lmursalin, miongoni mwa sunna za mitume wa Mwenyezi Mungu, almatluba, zenye kutakikanwa. Kuoa ni miongoni mwa mienendo ya nani? Ya mitume ya Mwenyezi Mungu. Allah akasema katika suratu Ar-Ra'd, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Walaqad arsalna rusulan min qablik, hakika tulitumiliza mitume kabla yako wewe Muhammad. Waja'alna lahum, tukawafanya wao, lahum azwajan, wakawa na wake, wa dhurriya, na vizazi vyake. Waludulu anhu ta'affufan, na kule kuwata mwenendo huu wa kuoa kwa sababu ya kwamba wewe huna haja nao, khurujun an hadihim, ni kutoka katika uongofu wa mitume, wa mailun, na kukaa kando, ani siratul mustaqim. Miongoni mwa faida ndugu zangu ya hadithi hii, dalilun, ni dalili ala anna taalim ash-sharia, ya kwamba kule yani mafunzo ya sheria, qaimatun, yamesimama, ala taysir, juu ya kuwasahilishia, ala almukallafin, wale watu waliokalifishwa, wa anna al-anhimaki fi al-ibada, na wale watu kujizamia katika ibada na kuvama katika ibada, wa akhdhi an-nafsi bilmashaqqa, na kujitia katika nafsi zao dhiki, laisa min ad-din fi shay, si katika dini, wa laisa min hadi an-nabi, wala si katika uongofu wa mtume. Hakuna kujitia taklifu, yani mtu akajikalifisha jambo ambalo sheria halikufanya nini, halikumwamrisha. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Bukhari asema kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, inna ad-dina yusrun, dini nyepesi, walan yushadda ad-dinu ahadun illa ghalabahu, wala hakuna yoyote ambaye atakayejitia mikazo katika dini hii, akajitia mikazo ambayo hakuna isipokuwa itamshinda. Kwa hivyo dini nyepesi. Kwa hivyo manhaji ya Uislamu, mfumo wa dini ya Kiislamu, adamu tashaddud fil ibada, adamu tashaddud, kutotia mikazo katika ibada, wa taklifu nafs, na kuilazimisha nafsi, ma la tutiqu min at-ta'a, jambo ambalo haliwezekani katika taa, na yule ambaye atakayefanya itamshinda jambo kama lile. Kwa hivyo dini ni nyepesi, vile ulivyoamrishwa fanya wewe fanya, haina haja, fanya kadri ya uwezo wako. Kuna watu waitakidi ya kwamba lazima watu wakisali tarawih wamalize juzuu. Watu wema waliopita walikuwa wakisoma juzuu moja, juzuu mbili, lakini si lazima. Ingawa swala ya Mtume ilikuwa katika salatu tarawih, salatu alqiyam ni ndefu, Lakini ilikuwa pamoja na kwamba ni ndefu, lazima kusoma juzuu? Si lazima. Salafu salih walikuwa wakifanya, lakini lau mtu atasoma nusu juzuu au baadhi ya makta katika aya yajuzu, taisiran li almusallin. Na mambo mengi ambayo leo yamo katika nini? Katika Uislamu. Nitawapa mfano leo. Leo utakuta kwamba watu kuna baadhi ya mambo wanaweka katika mambo ya dini ambayo maanake hayana msingi. Leo mwanamke akifiliwa tu, akishakufa tu, aambiwa mpelekeni nguo nyeupe yule. Alokuambia kwamba lazima mwenye eda avae nguo nyeupe ni nani? Hamvalisheni, mvalisheni nguo nyeupe upesi. Aambiwa kwamba hana ruksa ya kujifungua, hana ruksa ya kufanya kadhaa, sabuni anayopaka awe sabuni ya panga. Yani masharti mengi kabisa, masharti mengi kabisa. Tunyatoa wapi? Ma anzala Allahu biha min sultan. Lengine wamnyoa, haya hakuna. Kwa hivyo alhadith, hadithi hii dalilun ala qa'idatin adhima, ni dalili ya kuonyesha qaida kubwa kabisa, msingi mkubwa. Wahia, nao msingi ule, anna muwafaqata sunna, mtu akafanya amal, amal ile ikenda sawa ikaafikiana na sunna, khairun, ni bora min kathrati al-amal, kuliko kufanya amali nyingi. Qaida katika Uislamu ya kwamba anna muwafaqata sunna, mtu akafanya amali, amali ile akaifanya kama vile Mtume alivyofundisha, khairun, ni bora min kathrati al-amal, kuliko mtu kuwa na amali nyingi, kwa sababu Mtume asema faman raghiba an sunnati falaysa minni. Na hawa watu watatu walikuwa wao wataka kufanya amal zaidi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa tuwaona kwamba walikuwa wataka kufanya amal zaidi alikuwa akifanya nani? Mtume. Mtume akawaambia kwamba kufanya kwenu huko mnakotaka mukhalifu lisunna, ni jambo ambalo la khalifu na kwenda kinyume na nini? Na sunna. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kaida, mtu kufanya jambo la sunna ni bora kuliko akafanya amali nyingi ambazo hazikuthubutu katika sunna, ndizo zinakwenda kinyume. Bal atakapofanya hivyo atakuwa ajua ya kwamba yeye malipo yake amali ile itakuwa ni habaa manthura. Fanya amal yani ndogo, lakini ifanye kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, yani moja katika mfano wa kaida hii, al-italatu fi rak'atay al-fajr, yani mahali Mtume ansali hivi, leo kasali hivi, al-itala kutawilisha na kurefusha katika rak'atai alfajiri. Kuna zile rakaa mbili za alfajiri kabla ya sala ambazo Mtume alikuwa akizifupisha. Wewe ukenda ukazirefusha utakuwa una khalif sunna. Ikiwa Mtume alizifupisha, wewe maana unafanya nini? Na wewe fupisha. Usiseme kwamba hata kama Mtume amfupisha mimi nitarefusha, la, utakuwa wewe umekhalifu nini? Sunna. Mfano huo. Pili, au salatu akthar min rak'atayn ba'da tulu'i al-fajr, au mtu kusali zaidi ya rakaa mbili baada alfajiri kutoka, au al-itala, au kurefusha fi rak'atay at-tawaf, rakaa mbili za tawaf. Rakaa mbili za tawaf ni fupi. Suratul Fatiha na qul ya ayuha al-kafirun, Suratul Fatiha na qul wallah, wewe ukarefusha. Au aljulus, au kwenda kukaa inda maqami Ibrahim, ukawa unkaa pale maqamu Ibrahim baada rak'atay at-tawaf, baada ya rakaa mbili ukawa ulazima uombe dua. Na kuna watu wengine waona kwamba pana fujo na zahma, akawa alazima sali pale. Sali popote, usijikalifishe. Kwa hivyo jambo lolote ambalo Mtume antufundisha, sikizeni kaida, akatufundisha kaifia ni hii, namna jambo hili ni hili kwa hadithi. Wewe ukenda ukafanya kinyume, hata kama umfanya amali ile uliyofanya ni nyingi na ni kubwa na ni ndefu, utakuwa wewe umekhalif sunna. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa sababu ya kwamba hawa watu watatu yale yote ambao walikuwa wayafanya Walikuwa wafanya wataka nini? Thawabu. Yote ni amal, lakini Mtume akawatahadharisha ya kwamba wasifanye kinyume anavyofanya nani? Yeye. Kwa sababu lau kama ingekuwa mtu aweza akafanya, Mtume angewawata na kuwaonyesha kwamba hawa kweli ni wafanya ibada, lakini aliwakataza akawaambia msifanye hivyo, mimi sikufundisha hivyo, dini inkuja tawqifia. Na ndio tukaambia kwamba watu kuzua katika dini ni jambo ambalo halifai. Na hii tabia ya kwamba wewe kufanya jambo ukasema kwani kuna ubaya gani? Uko ubaya ikiwa utafanya amali yoyote ambayo ni kinyume na mwenendo wa Mtume, sivyo alivyofundisha, sivyo alivyofanya. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Hata swala, kaifiyatu sala, wewe ukasali kinyume na Mtume alivyofundisha, sala yako wewe haitosihi, sala yako haitakuwa na malipo makubwa wewe. Tahadhar. Ndipo tukaambiwa kwamba tufuate mwongozo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu, vile vile kaipokea Anas qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna bilba'ati wa yanhana 'anit tabattuli nahyan shadida wa yaqul tazawwaju alwadud alwalud inni mukathirun bikum alanbiya'a yawm alqiyamah. Rawahu Ahmad wa sahahu Ibn Hibban وله شاهد عند أبي داود والنسائي وابن حبان أيضا من حديث معقل بن يسار. وعنه vile vile ampokea Anas bin Malik قال أسمى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaamuruna, akituamrisha sisi, bilbaa, kuoa, alikuwa akituamrisha tuoe, wayanha, na akitukataza, ani tabattul. Tabattul ni mtu kujikata na kuoa, kuwata kuoa, al-inqita'u ani zawaj, mtu kujikata na tabia akasema mimi sioi. Mtume alikuwa akikataza nahyan shadidan, ukatazo mkali. Alikuwa akikataza jambo lile ukatazo mkali. Nini? Atabattul, utawa. Mtu aseme kwamba mimi sioi, kwa sababu kuoa ni katika fitra, umbile la mwanadamu ambaye alaumbwa hali ya kuwa ni sahihi. Na maulama wamegawanya, kuna ambao manake inafika wakati kuoa ni wajibu, wakati ambapo una uwezo na una matamanio na wahofia usije ukaoa ya kwamba wewe ukaenda ukaingia katika maasi na zina, kwako wewe kuoa ni wajibu kwa sababu una uwezo. Na kuna yule ambaye kuoa kwake yeye ni mustahab, ya kwamba manake yeye hana matamanio, akikaa hawezi hata manake kwenda kuingia katika nini uchafu, na pengine hana mali, si lazima kwake yeye, na mengineo kama alivyosema ahlul ilm. Tayib, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, yaamuruna bilbaa, akituamrisha kuoa, wayanha anit tabattul, na akitukataza tabia ya kusema ya kujikata na kuoa, tena nahyan shadida, ukatazo mkali. Wayaqul, akisema tazawwaju, oeni, alwadud, almahbuba, alwadud hiya allati tatahabbab ila zawjiha. Alwadud ni mwenye kupendekeza kwa mume wake. Alwadud ni mwenye kupendekeza kwa nani? Kwa mume wake. Alwalud mwenye kuzaa, yule ambaye mwenye kuzaa, mwenye watoto wengi. Na hii ilajulikana yani ya kwamba kwa mamake. Hili lajulikana vipi mwanamke yule? Yani ni mwanamke mzazi au si mzazi, yuangaliwa mamake au katika jamaa zake, mamake, shangazi zake, makhalati zake, yeye anzaliwa ndugu wangapi? Ndio hutukuliwa katika hali namna hii, kwa sababu ghalib ya kwamba manake hii inakwenda kulingana na kitabia ya ujamaa na aqarib. Kwa hivyo mtu aweza akasema utamjuaje kama mwenye kuzaa? Utatumia katika ndia kuangalia silsila yake, cheni yake, wao wanzaliwa wangapi, khalati zake wako waliozaa, Amati zake wako waliozaa. Hivi ndivyo inavyoangaliwa wanaposema wanazuoni. Tumfahamiana, usije ukasema nitajuaje kama huyu wazaa ya manake utajua kwa kutumia njia kama hii. Tazawwaju, oeni, alwadud, wale wanawake ambao wenye mapenzi, wanaopendekeza kwa waume wao, wenye mapenzi ya kupenda, wenye tabia ya kupenda, alwalud, wenye kuzaa. Inni mukathirun, mimi nitajafakhiri mbele ya mitume. Mtume asema inni mukathirun bikumul anbiyaa yauma alqiyama, mimi siku ya kiyama nitakwenda kujifakhiri mbele ya mitume mwingine kwa wingi wa ummati wangu. Kwa hivyo zaeni muwe wengi, na hili nitalifanya mimi siku ya kiyama nikajifakhiri kwa mitume wenzangu ya kwamba angalieni umma wangu ni umma ambao ni umma ambao ni mkubwa. Rawahu Ahmad, hadithi ameipokea al-Imamu Ahmad, wa sahahu Ibn Hibban, na vile vile akaisahihisha al-Imam Ibn Hibban. Walahu shahidun, na vile vile hadithi hii ina shahid nyingine imepokewa riwaya kama hii inda Abi Daud, katika Sunanu Abi Daud, والنسائي na al-Imam an-Nasai, wa Ibn Hibban, na vile vile Ibn Hibban aidan mara nyingine min hadithi Ma'qil ibn Yasar. Riwaya ya kwanza ni Anas bin Malik, na kuna riwaya nyingine ya hadithi hii ambayo wamepokea Abu Daud na An-Nasai, vile vile Ibn Hibban, kutoka kwa Ma'qil ibn Yasar au Ma'qil ibn Yasar. Hadithi hii yatufundisha vipi? Ambao Mtume alikuwa akiamrisha watu waoe na akikataza watu kukaa. Usiseme ya kwamba mimi bwana nangojea naweka age limit, nikifika 30 ndio nitaoa. La, maadamu ya kwamba una kazi, una uwezo, una nguvu, una matamanio barobaro, oa. Na ukioa mapema ni bora zaidi. Lakini leo utakuta vijana kwambia mimi at least nisha target bana, ya kwamba nikifika certain age 35, at least 30 ndio nitaoa. Kwa nini? Wewe una dhamana kwamba utafika, oa na waozeni maadamu nafasi, oa. Itakuwa ni itakuwa manake ni hifdhi na ifa kwako. طيب الحديث، حديثه وسمى أهل العلم دليل دليل على الترغيب، juu ya kuhimiza fi zawaj, katika kuoa, yahimiza watu waoe, lima fihi min almasalih alazima, katika kule kuoa kuna maslah makubwa. Wa minha, na katika maslah makubwa yanayopatikana katika kule kuoa, ijadu nasli, kupatikaniwa kizazi, watu wanazaa, kunapatikaniwa vizazi. Wa takthiri lumma, na umma unakuwa ni mwingi. Wa tahqiq, na kupatikana lile lengo, mubahati nabii, kujifakhri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa husuli dhurriya, na kupata vizazi, min albanin, kutoka kwa watoto wa kiume, wa auladihim, na watoto wao, alladhina hum qurratu a'yun. Watoto ni neema, watoto ni neema. Allah asema katika suratu An-Nahl, Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Watoto ni neema. Ndani ya nyumba leo wewe ukiwa ushazoea kelele za watoto, wakenda mahali na mama yao tu, au wakatukuliwa akaenda mahali, muona nyumba inakuwa giza, ina mzizimo, kwa sababu ushazoea wewe, ushazoea wewe, wacha usifanye hivi, ushazoea zile kelele. Na kuna watu ni wagonjwa wakisafiri, ya kama muona ansafiri, waambiwa kwamba ana homesickness. Homesickness kwa nini? Ya kwamba ashazoea watoto wake, akiingia nyumbani baba baba, leo akiingia haitwi tena. Ni katika naona faida za nini za kuoa, unakuwa na kizazi na dhuria, jina lako linakuwa na litarithika, fulan bin fulan, fulan bin fulan bin fulan, mara unaitwa yani na mtoto wangu na babangu, na yule naye jina lako linakuwa. Ndio faida za nini hizo? Faida za kuoa. Vile vile alhadith, hadithi hii dalilun, dalili ala nahyi an tabattul, Ukatazwa mtu kuacha kuoa, utawa, wa tarki zawaj, na kuata kuoa, lilqadir alayhi, kwa ule mwenye uweza, haifai. Inqitaan lilibada, kwa ajili ya atataka kuabudu, kama wale manake wale mapasta na wa kanisa na Catholic, na kila utakuta ile mipadri ya Catholic na wale wanawake masisters hawaoi wala hawaolewi, na mara utakuta kupatikana vifupa vya watoto na ya kama mimba tumbe mzima zimefanya nini, zintolewa, wengine wakazaa, mpaka wengine wakaona kwamba jambo hili haliwezekani, wakatoka au wakaasi wao ile kaida ya kwamba wao hawaoi, wakenda wakaoa. Utakaa vipi mwanadamu bila ya kuoa? Na Mwenyezi Mungu anamuumba mwanadamu mume na mke kwa umbile la kuoa na ule kwa umbile la nini, la kuolewa. Mwangalie aliolewa wewe akaachwa, labda kwamba ashaingia katika hayatu zawjia, huwa ntabu, huwa ntabu. Na kuna wazazi wengine hawana akili, muate akuate, kaa hapa, utakula utakunywa kila kitu, na mengine utampa wewe. Mambo gani haya? Hatuzingatii. Atakwenda wapi huyu? Umuone manake kijana binti ya kike enda huku na huku, enda huku na huku, hana itmiinan, kwa sababu ankosa jambo ambalo ni maumbile yake Allah alimuumba. Naam. Wanshighalan bitalabi alilm, na mtu kushughulika na kutafuta ilmu. Wa hadha an-nahyu, na ukatazo huu, yaqtadhi at-tahrim, ni wa uharamu, ni haramu kwa yule ambaye ana uwezo wa kuoa asifanye nini, asioe, haifai. Walihadha qala as-sahabi, na utaona hapa kwamba sahaba alikuwa akisema ya kwamba wayanha ani tabattuli, Mtume alikuwa akikataza utawa, nahyan shadidan, ukatazo mkali ya kwamba mtu la, pamoja na kwamba wako wanazuoni ambao hawakuoa, kuna wanazuoni wengine ambao hawakuoa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah hakuoa, Al-Imam An-Nawawi hawakuoa, lakini twasema ya kwamba pamoja na hayo kuoa ni katika ibada ambazo kubwa, na kwa yule ambaye atakuwa yuwachelea, endapo ataoa, asipooa ataingia katika maasi, kwake ni wajibu kuoa kama tulivyosema nyuma. Alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala istihbabi nikahi almar'a, juu ya kupendekezwa na kusuniwa kumuoa mwanamke alwadud, mwenye mapenzi, mwenye kupendekeza, ambaye ajipendekeza ni mzuri. Alwalud, mwenye kuzaa na kizazi. Huyu ndio mwanamke wa kufanya nini? Kuoa. Mwanamke ambaye hakujipendekeza. Kuna baadhi ya wanawake hajipendekezi yeye, yeye ndani ya nyumba hata hana kucheka, yeye saa zote mfuriana. Wakija wageni ndani ya nyumba hataki wageni, si wake wala si wetu. Huyu mwanamke gani? Lazima mwanamke awe ni mwanamke ambaye mwenye ucheshi katika nyumbani kwake na mumewi na watoto wake na watu wa nyumbani kwake. Kuna watu wengine ni umbile lao, lakini si tabia nzuri. Alwalud, wale ambao wenye kufanya nini? Wenye kuzaa. Salim, utawajua vipi mwanamke mwenye kuzaa na wewe hujamuoa? Utaangalia roots ya nini? Familia yake, kutoka mamake, khalati zake na wengineo. Angalia roots ya familia yake, je, wanzaliwa wangapi na nini, ili ya kwamba mara nyingi hula yafuatana na ile nini na kizazi. Naam. Alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala anna alamal ala tahdid an-nasl, hii tabia ya kufunga kizazi, almusamma tadhlilan, yenye kuitwa kwa upotofu, tandhimu nasli, kupanga uzazi, laisa min hadi alislam, si katika uongofu wa Kiislamu, wala min taalimihi, wala mafundisho. Hii masala ya kupanga kizazi, ya kupanga nini kizazi, yani ya kwamba ni jambo ambalo si katika mafundisho ya Mtume, bal huwa kaidun lilislami wa ahli, hii ni katika vitimbi Vyenye kufanyiwa dini ya Uislamu na Waislamu, ili iwe nini? Bitaklili adadi almuslimin, ili yani kuifanya idadi ya Waislamu kuwa chache, wa idhafi kayanihim, na kudhoofisha nguvu za Waislamu. Yani ya kwamba yani ili manake nguvu za Waislamu ziwe kidogo, haifai kabisa. Yani ya kwamba mtu aseme mimi nitaka kuzaa watoto watatu au basi usizae tena wewe, utazaa mpaka lini? Haifai, ni haramu, haifai. Yani kukata kuzaa, kusema kwamba sitaki tena bwana, haifai. Ikiwa Mwenyezi Mungu ankupa zaa. Ama ya kwamba endapo patatokea dharura, mwanamke iwazaa na operation, mazazi yake ntabu, yamdhoofisha, daktari akasema wewe jipumzishe, zaa baada ya miaka miwili, kwa sababu afya yako haikuruhusu wewe usizae, kwa sababu ya kwamba ukizaa kuna hatari ya maisha yako. Kwa amri ya daktari na kwa idhni ya mume aweza kufanya nini? Aweza kuwata kuzaa, kwa sababu masahaba walikuwa pia vile vile wakifanya azlu. Azlu ni wakati mtu anapokutana na mkewe, zile mbegu za uzazi asizitie katika uzao wa mwanamke, aziondoe aziweke kando. Hii ndio yaitwa azlu katika sheria. Yaitwaje? Azlu katika sheria. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo kwamba Uislamu wasema nini kuhusu tahdidu nasl, kukata kizazi? Haifai, ni haramu. Na kuna wengine watakwambia sitaki kuzaa papo kwa papo, paka subhanallah, wangapi ambao wataka watoto? Na kuna wengine hufika haji ya kwamba kuwamakia watu, huwamakia watu salala, hivi wewe zaa wewe, haifai zaa. Mtume asema tanakahu takthuru, tanakahu, owaneni, takthuru, mupate kuwa wengi, sio kama manake watu wawe kidogo, haifai namna hiyo. Na nini hukumu ya kutumia dawa za kupanga uzazi? Nini hukumu ya kufunga kizazi? Wengine hufungwa kile kizazi, ikiwa atakuwa kizazi cha fungwa pasi na sababu ya kisheria ni haramu. Ikiwa yani ya kwamba mtu manake atazaa kwa majira kwa sababu ya afya yake ya juzu. Ama kutumia dawa za family planning, ikiwa dawa zile zitakuwa za dhuru, itakuwa ni haramu, haifai kutumia, kwa sababu Muislamu hafai kufanya nini? Kudhuru. Na dawa mara nyingi za family planning zafanya nini? Za dhuru, na kina mama watumia, na pengine mume atakuwa yeye hataki, lakini aweza akazifita hata jikoni kwenye masufuria huko, yani ya kwamba kila siku akawa fanya nini? Yuala, hataki kuzaa. Aambia wewe manako utajizalia ovyo ovyo bwana. Ngoja bwana, hakuna kuzaa ovyo ovyo, tosha watoto wawili bwana, kuzaa huko kwa nini? Haya maneno ya kufuru jamani, haya maneno ya kufuru, na ni maneno ambayo leo yatamkwa katika mujtamaa wetu, haya majumba yetu. Basi bibi, ukishamaliza 40 anza kula dawa, ukishamaliza 40 nenda kadunga sindano, mara umuone mtoto amfuriana ankuwa mkubwa nini, dawa za plani, kitahamaka pressure yatoka wapi? Haya hayafai katika Uislamu. Na wanaofanya haya ni hawa mama zetu, hawa mama zetu ndio wanaoambia watoto wao, na pengine mume ataka kizazi, aambia hakuna, thubutu. Akisha kutumaliza 40 apelekwa wapi? Hospitali, hamdungeni miaka miwili huyu. Kwa nini wafanya vile? Afanya bila idhini ya mumewe, ana dhambi. Na wewe mama au baba ndio utakaobeba dhambi kama ile. Na hivi ndivyo majumba yetu yanavyovunjika. Alhaqu yuqal, majumba yetu yavunjika namna hivi. Na wakati mwingine yuko tayari akikwambia zaa usizae, hataki ya kuwate, usijizalie kama paka. Jamani, kufru, kufru. Na ndio Mwenyezi Mungu wakati mwingine huleta mitihani mizito sana. Naam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه.
Ma'a baqiyati sab'a. As-sifatu allati min ajliha tunkahu almar'a, sifa ambazo min ajliha, kwa ajili ya sifa hizo, tunkahu almar'a, mwanamke anaolewa. Mwanamke huolewa kwa sifa zifuatazo. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, amepokea sahaba Abi Huraira, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, qal, asema tunkahu almar'a, huolewa mwanamke liarba'in, kwa mambo manne au kwa sifa nne, kwa sababu watu wengi mara nyingi wanaangalia kwa mwanamke mambo haya manne, ndipo wakaingiwa na hamu. Je, jambo la kwanza limaliha, mali yake. Huangaliwa mwanamke kama yule ana mali au hana mali, huangaliwa bwana. Na ndio ukakuta wakati mwingine unaweza barobaro akaamba, sikiza bwana, usende ukatafute wale wake ambao ni ndaa, au wewe watu wanatuna ndaa, ukaenda ukatafuta mume ambaye ana ndaa, ukazidi kuleta ndaa. Na hii iko, tuletee mwanamume ambaye ana good time hapa na sisi tutafaidika. Enda katafuta jitu ambalo ovu baya, tariku sala, kwa sababu ansenti, pengine aje amtezee, amtupe, amzalishe, kwisha. Faida yake nini? Ulimwengu tunaiweka wapi? Mbele. Siku moja kulikuwa mahali kumposa, basi katika kwenda kule kupeleka ile posa, akaulizwa, kwani huu kijana anayeposa yuko wapi? Akaambiwa hayuko hapa. Yuko wapi? Yuko Ulaya. Ala, tena basi alhamdulillah, watu hawajisikizana mahari. Aambiwa alete 10,000, mwambie alete 10,000, basi amtengezee pasipoti. Amtengezee pasipoti kabisa, hata harusi bado. Nini? Ya kwamba watu wanashikwa tamaa ya kwamba yule atatukulia atakwenda wapi? Kule. Hakisema kwamba mimi siendi kule, atabaki hapa. Tayib, walihasabiha, na kwa sharafu yake. Alhasab asharaf, mtu huolewa kwa sharaf, kwa sharafu yake. Walijamaliha, na kwa uzuri wake. Sharaf maana yake ni utukufu. Ni nini? Ni utukufu. Atoa katika kabila tukufu, mlango maarufu. Walijamaliha, na mwanamke huolewa kwa moja katika sifa zinazompelekea mtu akamwoa mwanamke kwa uzuri wake. Akaangalia mwanamke ni mzuri huyo, akamwoa. Walidiniha, na kwa dini yake. Hiyo ndio, hizi ndizo sifa nne ambazo mwanamke huolewa na moja katika sifa hizi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba baada ya kutaja sifa hizi nne, fadhfar bidhati din, akwambia ikiwa wataka salama wewe, tagua mke mwenye dini, tagua mke mwenye dini. Hapa pana tofauti, kuna mke alosoma dini na kuna mke ambaye mwenye nini? Dini. Aweza kwamba awe ansoma dini, ana thanawia, ana jamia, lakini dini anayo. Dini ni tabia na akhlaqul islamia. Awe yeye ni mtoto wa kike ya kwamba amejipamba na tabia za Kiislamu, ni mcha Mungu. Akiwa amesoma ndio itakuwa zaidi. Kwa hivyo kwamba kuna nini ya kwamba ana dini na kusoma nini dini. Kusoma dini itakuwa si huja ikiwa hana dini. Ikiwa ana dini ni bora, na wewe ukimwona ana dini utazidi kumhimiza kwamba asome. Kwa hivyo kuna tofauti ya kwamba alosoma dini na mwenye nini dini. Nyinyi vijana nawaambia, chagua mke ambaye mwenye dini. Mke mwenye dini yupi? Si muhimu kusoma sana, wala hatusemi tusitafute wanawake ambao waliosoma, tutafuteni, lakini wawe wana sifa mbili, waliosoma na wenye dini, wenye tabia. Kwa sababu pia pana matatizo na hawa waliosoma dini, wengine wana matatizo, si wote. Kwa hivyo hii ndio nasaha ambayo natoa, awe na dini Na awe na nini? Na tabia na ilmu ya dini. Kwa hivyo Mtume akasema fadhfar bidhati din, tagua yule mke ambaye mwenye dini, taribat yadak, mikono yako itatakasika, utakuwa katika neema wewe. Kwa hivyo mwanamke huolewa na sifa hizi nne, na katika hizi nne ya kwanza kabisa na bora ni nini? Dini. Alafu haya mengine yafuatia. Alhadith, hadithi hii yadullu, ni dalili ya kuonyesha ala anna alladhi yad'u ar-rajulu ila az-zawaj bilmar'a, ya kwamba jambo ambalo lampelekea mtu, yani yampelekea mwanamume kuoa, huwa maluha, kumuoa yule mwanamke ni mali yake, hapana makosa, au sharafuha, au hishma yake, au jamaluha, au uzuri wake. Wa akhiru dhalika ad-din, na mwisho wake nini? Ni dini. Kwa hivyo watu watafute, Lakini leo utakuta vijana hawa waliosoma maskuli na wafanyakazi, ye atafuta yule mke ambaye wako katika field moja ya kazi. Ikiwa ansoma College of Medicine, kule kule huenda akazumbua na yule mwenzake ambaye ni nani? Ni mtu wa medicine. Haangalii dini kwa kwamba yeye ni mwenzake, yeye ni mtu maanake yeye ni dentist na yule ni daktari surgeon, waoana sote pamoja tutashare katika life. Akwambia bwana, maisha nkusaidiana bwana, lazima ufanye kazi. Mume akikwambia usifanye kazi, watakazi, si lazima, hana haki. Lakini ishaona kwamba baba amwambia nani? Amwambia mkewe, amwambia binti yake, baba, kazi lazima ufanye bwana, maisha haya ni ya kazi, hakuna kutegemea mume bwana, mume mara ashakutupa, lazima ikiwa hataki ufanye kazi, keti hapa nyumbani. Subhanallah, hawa ndio mababa tulionao. Ni mababa ambao wa aina gani? Wanatoa malezi gani? Kisa atakwambia mpumbavu mkubwa, mimi natoa matumbi ya pesa ninajihini hapa na kutukua maloni cooperative na kukimbia huku na huku basari ya CDF. Leo wanaambia kwamba mume afanyika, akwambia wote kazi mkuone wewe. Subhanallah, haifai namna hivi. Na alhaqu yuqal walau kana murra, sivyo, si lazima. Maadamu atakuangalia sawa, wataka kufanya kazi, kaa naye musuluhishe.
Kama hawezi kumwangalia.
Kama hawezi kumwangalia ammoleani.
Moyo mpenda na
La, si malengo ya kwamba mtu akioa mke awe ana uwezo wa kumtizama yule mke.
sasa uwezo, pengine uwezo wa kumtizama daktari.
Sasa lazima ya kwamba, manake hapa pana kitu kimoja Sheikh Rashid, lazima ya kwamba hawa mpaka pengine tuseme ya kwamba hana uwezo wa kumwangalia, ni kwamba watu wataka waishi ile manake modern life au high life, ushanfahamu? Lakini mkisema kwamba kweli ni daktari, lakini uwezo wangu nitakaa nyumba ya shilingi 7,000, lakini mke ajiona la, itakuwaje bwana, mimi ya kwamba ninasoma medicine au ninasoma faculty fulani, wenzangu watakuja kunitizama, nitakaa nyumba ambayo ni ndogo bwana, ya majengo ya kukodisha ya room mbili na sitting room, nitaka nikae nyumba ambayo ni maisonette, nitaka nikae nyumba ambayo ni kadhaa. Ni yale maisha, ni yale maisha. Na mara nyingi ya kwamba ndio yanayofanya mpaka watu wasioe, ya kwamba leo ya kwamba watu wamezoea system ya maisha ambayo ni makubwa, na mtu ataka akianza life, aanze life maisha ya kwamba akiwa na nini, yani ya kwamba manake katika ndani ya nyumba kwa kila kitu, na ndio kona takalifu nyingi sana. Yule baba wakati mwingine anapofika hadi ya kuoza binti yake huwa kijasho chembamba cha mtoka, namna atakavyoambiwa kwamba afanya nini zile shop saizi. Kwa hivyo kwamba itategemea vile.
Sasa kuhusu kuoa pale mahali ambapo yaweza, ni tabu iliyoko ni kwamba mtu hataki kuangalia klasi yake. Wewe mwenyewe ni karani, unafanya kazi ya karani, na mshahara wako 15,000, 20,000, wafikiria kwamba kuoa daktari mshahara 100,000.
Naam,
Sasa hii ni akili gani?
mara nyingi ndio kama zile huwa na tabu, kwa sababu inakwenda kukosekana, pakikosekana sweet tafahum, Shaitani humtia kibri yule mwanamke kwamba wewe nini, wewe si karani bwana, niate nitakuwa natafuta mume, kwa sababu ajiona kwa mama yake apata pesa, ajiona kwa mama yake earn salary, na akijua kwamba salary ya mume wangu ni 20,000, yeye akiangalia starting salary ni ngapi? Ni 50,000, 60,000 starting salary, pengine basic salary net, mbali house allowance na nini, atamdharau tu.
Na kisha kuna kitu kingine shekhe, ukihesabu upande wa elimu, wewe mwenyewe ukipima upande wa elimu, wewe mwanamke yukushinda kwa elimu kwa hali ya juu, pia si matatizo mengine, hata habari ya pesa.
Naam. Naam.
Kule kukaa tu kwa mazungumza nini, wewe wazungumza maneno kwa unazuzu tu. Sasa wewe pengine utakuwa pesa, lakini ndio hali ilivyo shekhe.
Naam.
Lazima mtu atakuwa mtu ambaye yuko yualingana naye au yuko chini yake ndio uweze kumiliki.
Naam. Naam.
Nategemea Sheikh Rashid.
Naam, Sheikh Ali wasemaje?
Sioni kama ya kwa makini kuchukua kidogo shekali, kuchukua mtu kufuata mapenzi siku mbili tatu,
Sasa jawabu yake Sheikh Rashid,
Naam.
uende ukatafute mtu ambaye wakushinda sana, atakudharau, atakudharau tu.
Taban iwe akushinda au yako mama yake, nyote mko katika standard moja,
Sana moja haijambo kidogo, lakini
pia ina matatizo.
lakini Sheikh Rashid,
ina matatizo. Lakini ikiwa wewe ni karani unataka kuoa daktari,
Sheikh Rashid,
Naam.
utatafuta matatizo.
Naam.
Wewe karani, tafuta karani mwenzako au tafuta daktari.
Naam, Sheikh Ali.
Mimi najibu kwa Sheikh Rashid, wako madaktari wanaolewa na watu hawakusoma kabisa.
Naam.
Hiyo ni kesi, sijakataa mimi, nakubali hizo kesi, lakini hizi si kawaida.
Ngoja Rashid, sijamaliza bwana. Unasikia? Yeye ni daktari, angalia, yeye ni daktari na daktari wake, na wewe una ujuzi wako wamtumilia kwa ujuzi wako, ushaona bwana, na akawa ya kuheshimu kweli kweli.
Hiyo ni muda mfupi sana.
Mimi nishaona yuko mmoja bwana,
Hiyo Ali sijakataa. Hizo ni exceptional cases zaidi.
Naam.
Hizo ni cases ambazo zatokea moja moja,
tena akawa yeye
Naam.
lakini
kuna mijitu hawana akakaa
kawaida mtoto wa kiume nasema nasaha,
mali
Naam.
ataka akague mtu ambaye ajua yeye aweze kumiliki,
Naam. Sahih.
aweze kumiliki.
Sahih.
Asichukulie tu ile neno yule ninampenda sana yule sijui nini, atapata tabu.
Ndio.
Wewe mwenyewe wajua wale watu wote waishi katika standard fulani ya maisha yao, hata habari ya udaktari wajua wale standard yao ni hii. Wewe huwezi kumiliki ile hata suruali yake huwezi kuimiliki. Sasa baada muoa vipi?
Wallahi hakika ni kweli. Ni kweli.
Ni kesi ziko shaka hizi ziko hii ni ndani.
Ni kweli. Hiyo ni nasaha na ni jambo zuri ya kwa manake mara nyingi, pamoja na kwamba wakati mwingine kama alivyosema Sheikh Ali ya kwamba yawezekana kwamba mtu akawa mtu mwenye nini faculty kubwa na yeye, lakini kwa sababu ya kwamba yani pengine ule mke tabia yake akawa ni mutawadhi, yani mzuri, ushaona, na familia ni nzuri, akawa ule mume hadharauliwi. Na mara nyingi ya kwamba hutokea ya kwamba yule mume yule nani yule mume yani manake akaenda akawa mwanamke ambaye anamzidi yani ki maisha, ama
Jamaa atakwambia tu baada ya balaa amwambie wewe sema TV ninunua mimi.
aweza
Sasa mwenyewe tabu.
akasema wewe una nini, wakaa angalia TV aletia nani nani, sina letwa na ndugu yangu kutoka Dubai. Naam,
Hivi vitu shaka mara nyingi sana lazima tuende sawa sawa.
inshallah hapa tulipofika tutakomea inshallah kesho.
wanawake mtajiri ngoja bwana nikwambie Rashid, lakini ulimi wake mzuri, anamridhisha yule mwanamke kwa mambo yake.
Ale mimi sijakataa kesi yako, lakini hizo si nyingi.
Ukamwona mwanamke amtulie bwana, tena imwambie wakae wakae, inuka iwe inuka. Muhimu ni machezo Rashid.